Eneo ni Bunju jijini Dar es Salaam. Nipo na mashabiki wa soka ambao tapiga nao story kusikia maoni yao kuhusiana na michezo hii hapa iliyotokea weekend iliyopita. Simba amecheza kimataifa, Yanga pia amecheza kimataifa. Naanza na bro hapa, mambo vipi?
Poa kama kawa.
Kama kawa, kwa majina unaitwa nani?
Juma Jonas, kapteni wa mashabiki wa Yanga.
Sawa sawa. E bana, imekuwaje bana Yanga ameshindwa kufuzu kwenda hatua inayofuata? Nini kilikuwa kikwazo?
Ni matokeo ya mpira. Unajua kila mmoja anapenda afike ile hatua. Lakini sivyo kwa bahati yetu tumeweza kucheza mpira lakini hatukuweza kupata matokeo tulikuwa tunahitaji. Tulihitaji tupate pointi tatu muhimu ili tuweze kusonga mbele, lakini katika kucheza kwetu tumesare, tulivyosare, mashindano tukatumia ile advantage kupita kwenda robo finali.
Sasa unadhani nini kilikuwa kikwazo zaidi kutokana kwamba Waarabu wenyewe walikuwa wanahitaji sare, Yanga alikuwa anahitaji ushindi. Kwa nini hamkupata ushindi?
Haya matokeo ambayo huwezi kusema kwa nini hatukupata ushindi, kwa sababu tunavyotaka zile pointi tatu, hata wao pia nao vile vile wanataka zile pointi tatu. Tumejaribu kupambana jinsi kadri tunavyoweza, tumeshindwa kupata zile pointi ambazo tulikuwa tunahitaji.
Wanasema eti Yanga haiwezi kucheza na timu za kutoka Uarabuni hasa hapa nyumbani haipati matokeo. Ni kweli Waarabu mmewashindwa kabisa?
Ni kweli kwa hapa tumeshindwa kwa hizi karibuni ya hii miaka hiyo ambayo tumecheza, kweli matokeo yamekuwa ni magumu sana kupata hapa nyumbani kuliko ugenini.
Ndio. Mnarudi kwenye ligi kuu sasa, matazamio yenu yakoje kutoka kwenye ligi kuu? Mmeshatoka kimataifa.
Tumekosa kule kimataifa, naamini kwamba hii ligi kuu lazima watachukua. Imani yangu kubwa kwamba hii ligi kuu sina mpinzani kunipinga, lazima nitachukua.
Unaambia nini mashabiki wenzako Yanga?
Mashabiki wangu wenzangu wa Yanga, msikate tamaa. Hii ni kawaida ya michezo, tunavyotaka sisi kwenda mbele, hata wenzetu nao pia wanataka vile vile. Kwa hiyo tumekosa mwaka huu, tujipange msimu ujao, pia Mwenyezi Mungu atatusaidia, tutaenda hatua tunahitaji. Ila kikubwa sasa hivi tuungamane, tushikamane, tuweze kuipambania timu yetu, kuisapoti, kwenda uwanjani, kuisapoti kwa kila kitu ambacho kwamba itakuwa wahitaji kwetu sisi mashabiki, imradi hata ligi kuu tuweze kuichukua.
Sawa sawa. Nashukuru. Kaka, mambo vipi kaka?
Safi kabisa.
Kwa majina unaitwa nani?
Naitwa Hussein Ali Ngarume.
Eba, umetazama michezo ya weekend hii, ulikuwa unashabikia timu gani?
Mimi mshabiki wa mnyama. Sio karibu zimeshikwa mkono kalenda hizi. Mnyama Simba.
Naona. Sasa mnyama amekuwa timu pekee ya Tanzania iliyoenda robo finali. Unazungumziaje hilo swala?
Mimi nazungumzia kwanza furaha. Na furaha timu yangu kusonga mbele japokuwa tupo kwenye shirikisho.
Wanasema Simba ndo mbabe wa kucheza na Waarabu hasa wanapokuja hapa Tanzania. Ni kweli kwako wewe?
Hilo siku zote piga tiki.
Ndio.
Siku zote Mwarabu akifika hapa amhofie Simba. Hata hiyo usiku iwe mchana iwe mvua iwe jua, lazima amhofie Simba. Mwarabu yoyote anajua kuja hapa lazima amhofie Simba, hawezi kumhofia Yanga hata siku moja.
Mmefungiwa kuingiza mashabiki katika mchezo uliopita. Unadhani ilikuwa ni ugumu kiasi gani kuweza kupata matokeo bila mashabiki wenu wapenzi kabisa?
Yaani binafsi sisi baada ya kukusikia tumefungiwa, kwetu furaha kwa sababu timu yetu haiogopagi, inacheza hata bila mashabiki, hata kwa nchi za nje. Wakienda wakacheza bila mashabiki, watu wana enjoy tu. Si kwenye TV tunahamasisha, tunawapa hamasa wachezaji wote. Kwa hiyo tulikuwa tunajua kama tutapata ushindi, hata wangecheza bila hata viongozi wangekuwa hamna pale, Simba ushindi tungepata lazima.
Wewe timu yako unatazamia itafika wapi msimu huu kwa hii michuano?
Mimi Simba mnyama anacheza finali.
Finali.
Bila kupinga. Kivyo vyote vile. Japokuwa mpira matokeo yapo, lakini uwezekano upo wa kufika finali kwa sababu naweza kucheza na viande walikuwepo. Hao waliobaki mbele wote viande tu. Kabisa kabisa.
Haya, mashabiki wenzako wa Simba ambao adhabu mliipata, unawaambia nini?
Yaani tuendelee kuchanga tu, kuna vichango vya hapa na pale, tushalipa deni, hatuna shida sisi. Tunachanga buku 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 mbili tunatumia, tunafanya mambo yetu.
Nashukuru.
Hatuna shida kabisa.
Njoo bro. Mambo vipi?
Fresh.
Kwa majina unaitwa nani?
Kwa majina naitwa Nyange Saidi.
Nyange Saidi.
Nyange.
Yeah, bila shaka umeumia na matokeo ya weekend hii ya Yanga wameweza kutolewa katika ligi ya mabingwa Afrika.
Ni kweli ni matokeo ambayo yametuumiza kwa sababu hatujatarajia kupata yale matokeo. Yaani si tumeingia kwenye ile mechi tukijua tunashinda tunapata matokeo, lakini haikuwa hivyo. Ndo mpira ulivyo. Kwa hiyo tumekubali na tumepokea matokeo yote kwa yote, tunarudi kwenye ligi tunajipanga kwa ajili ya msimu ujao tena.
Ndio. Hivi ni kwamba kweli kocha hana mipango? Kuna watu wanasema kocha hana mipango, kocha hatufai.
Sio kweli, ni matokeo tu. Kocha ni mzuri na ukizingatia hana muda mrefu kwenye timu. Kwa hiyo kwa matokeo ambayo tumeyapata hivi karibuni, ni kocha mzuri, ni matokeo tu ya mpira, mimi naamini hivyo.
Okay. Au unadhani kuumwa kwa mtu kama Pacome, Inasemekana Pacome alikuwa anaumwa, alicheza akiwa majeruhi. Pia Max Nzengeli amekosekana. Unadhani ni sababu imesaidia nyewe kuto kupata ushindi kwenye mchezo dhidi ya Alger?
Ukiangalia katika mechi zilizopita Max hakuwepo na tulikuwa tunapata matokeo. Pacome alikuwepo katika mechi ya Mazembe tumepata matokeo. Kwa hiyo siamini sana kama kukosekana kwake ndio kumesababisha tusipate matokeo. Kwa sababu hata wale walioanza mwalimu aliona kwamba wanafaa kuanza kwenye ile mechi, wameanza, wamecheza, wameonyesha uwezo, isipokuwa tu ni bahati haikuwa upande wetu.
Wanasema nyie kwenye michuano hii ya kimataifa huwa hamwawezi, hasa timu za Waarabu hamziwezi. Wewe unazungumziaje?
Sio kweli.
Sio kweli.
Sio kweli kwa sababu
Lakini mmeshindwa kupata matokeo dhidi ya Alger.
hawajatufunga. Tumesare, hawajatufunga. Wangetufunga tumesema sawa, lakini kiangalia takwimu za mchezo tumewazidi kila kitu yani. Yani kama umeangalia takwimu za kipindi cha kwanza, kipindi cha pili, tumewazidi kila kitu. Isipokuwa yani ilikuwa
Kwa nini sasa mjafunga goli? Au Dube ni mbovu? Au Dube na mastrika wengine ni wabovu?
naona mimi bwana, kusema kweli Dube sio mchezaji mzuri yani.
Sio mchezaji mzuri.
Kabisa yani. Dube ametuangusha sana. Sababu ukiangalia kuna nafasi alipata lakini alishindwa. Kwa hiyo naamini mwisho wa msimu huu viongozi wa Yanga wafanye usajili. Yaani pale mbele pale bado Dube hatoshi. Ukiangalia Dube, ukiangalia Musonda, kama Musonda ndo kama hivyo alianza lakini hakuwa kwenye kiwango kizuri mpaka mashabiki wakawa wanapiga makelele atoke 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 atoke.
Lakini Dube ametoka Azam, mwana anaitwa mwana mfalme, mdunguaji hatari wa magoli. Shida ni nini pale Yanga? Kwa nini anashindwa kufunga?
Sijajua pale, yani sijajua kilichomkuta pale Yanga, lakini Dube alikuwa mchezaji mzuri sana na hata wakati anakuja Yanga wengi walitarajia mambo makubwa kutoka kwake, lakini haikuwa hivyo. Kwa hiyo kama ni swala la muda, kashapewa muda sana. Mimi nafikiri mwisho wa msimu huu viongozi wa Yanga wachane naye wafanye usajili.
Watafute.
Watafute striker mwingine.
Unawaambia nini wachezaji washabiki wa Yanga pia baada ya matokeo haya na msimu ulivyobakia, unawaambia nini mashabiki?
Mimi nawapa pole, yani tuungane katika kipindi hiki, kusiwe na tafaruku, watu waanze sijui kuwalaumu viongozi au kumlaumu kocha. Yani ni swala la kukaa pamoja. Sasa hivi tunajenga timu, tunarudi kwenye ligi, naamini tunachukua kikombe cha ligi kuu msimu ujao, tunaenda tena klabu bingwa.
Au sio? Shukrani. Mambo vipi kaka?
Kwema bro.
Kwa majina unaitwa nani?
Naitwa John JJ.
John JJ. Matokeo ya weekend ya hii michezo yamekufurahisha ama yamekuhuzunisha?
Yanahuzunisha bro.
Ndio.
Ya, yanahuzunisha, ukweli usemo kwetu tunahuzunika sana kama wana Yanga, washabiki wa Yanga kama tunaipenda football. Ya, ni matokeo lazima tukubaliane na hali halisi iliyokuwa.
Wanasema kulala lala kwa Waarabu sana uwanjani ndo kilikuwa kikwazo Yanga kuto kupata. Wewe unadhani kulala kwa Waarabu ndo ilikuwa sababu Yanga kuto kushinda ile game?
Hapana, sio kweli. Kulala kwa Waarabu sio sababu. Maana hata zile dakika 45 za mwanzo sio kwamba walilala kihivyo. Na siku zote huwa wanalala lakini bado tunapata matokeo.
Sasa nini kiliwakwamisha siku hiyo?
Football ndio ilivyo, mpira ndio ulivyo, na siku zote kutokupata matokeo, kupata matokeo. Ndio maana hata unapoingia uwanjani lazima kuwe na matokeo aina tatu: kusale, kupata pointi tatu au kufungwa kabisa. Kwa hiyo sisi tulichokipata ni sare, hata hivyo tunaweza kumshukuru Mungu kwa sababu ni matokeo ya mpira. Licha Waarabu hata wao walikuwa na mbinu zao ambazo zilifanikiwa kudefense mpaka tukatoa sare, hata sisi tulikuwa tunahitaji hizo pointi tatu, lakini tulishindwa kuzipata hizo pointi tatu. Kwa hiyo hatuwezi kusema kwamba kulala kwao ni sababu, hapana. Isipokuwa kwamba mipango yao na mbinu zao ilifanya kazi kuweza kutudefense sisi, lakini hata sisi tulihitaji pointi tatu. Yeah.
Vipi kuhusu kocha? Labda mabadiliko ya kocha amesababisha timu kuto kwenda hatua zilizofuata, sababu Gamondi alifuzu hatua ya robo finali, yule Nabi pia aliweza kufika mpaka finali, lakini Ramovic hajafika, hajavuka hatua ya makundi. Unadhani ni na mchango?
Kwa sehemu kidogo siwezi kumlaumu Ramovic kwa sababu alivyokuja amekuja katika misimu mibaya. Yaani amekuja afu na timu ipo inaelekea katika mashindano makubwa. Kwa hiyo sidhani kama angekuja akafika na performance nzuri Kwa wachezaji, kama hajajua wachezaji ni namna gani kila mchezaji yuko na performance nzuri, sehemu gani mchezaji anaweza kucheza kwa performance vizuri. Kwa sehemu ndio maana ulivyoona tulivyocheza zile mechi za awali mbili tuliweza kukosa matokeo, lakini baada ya hapo tukaja tukapata matokeo. Baada ya mechi tukatoa sare, tukaja tukashinda Al Hilal, tukaja tukamfunga na Mazembe hapa nyumbani. Kwa kocha siwezi kuzungumzia kiivo, hana sababu wala hana makosa katika kutokwenda robo finali. Lakini kwa sehemu asilimia nyingi viongozi walikuja kufeli baada ya kumfukuza Gamondi, wakati alijua kwamba mbele tuna mashindano makubwa ambayo yanakuja, itakiwa kidogo hata wawe na uvumilivu kidogo, kwa sababu kama naamini kama angekuwa Gamondi ambaye alikuwa ashazoea timu, anajua kwamba acheze vipi, na yeye mwenyewe amekuja pale Yanga alikuwa anahitaji mashindano kuweza kushindana, anajua kwamba na michuano ya klabu bingwa. Ramovic ni kocha mzuri, hata ukiangalia baada ya kukaa kazoea mechi akazoea timu, ni mpira ambao Yanga anacheza mpira mzuri, licha ya kutokupata matokeo mechi ya juzi, lakini kwamba alicheza mpira mzuri, isipokuwa tu mbinu za wenzetu wapinzani ziliweza kufanya kazi bro. Yeah, zilituzidi sisi, lakini ni kocha mzuri ambaye hana kipingamizi, mimi siwezi kumpinga. Lakini katika maamuzi ya viongozi pale ndo waliwahi kufanya maamuzi. Itakiwa kidogo wawe na subira kidogo, basi kidogo ya michuano ya makundi ilivyopita ndo wangeweza kufanya maamuzi. Lakini walikuwa na huruka, hakufanya haraka kubadilisha kocha, itakiwa kidogo wawe na uvumilivu. Yeah.
Kwa msimu ujao waendelee na Ramovic, hamna haja ya mabadiliko ya kocha.
Ramovic hana shida yoyote. Na kusema msimu unaokuja Ramovic azidi kuendelea. Mimi kama mimi hata misimu mitatu naweza nikampa endelee pale Yanga, sababu ni kocha ambaye yeye mwenyewe kwamba ana uchu na mafanikio, anatamani kutengeneza historia, kwa sababu hata alipotoka alikuwa hana historia yoyote. Ameanza kuwa kocha mkuu baada ya kuanza kuipambania TS Galaxy, kuanza kuwa kocha mkuu hakuwa na matokeo mazuri, kuwa na performance nzuri. Yeah, lakini sasa hivi Yanga anatamani kuwa na kupambana, awe na performance nzuri. Binafsi mimi nampa hata misimu mitatu endelee kukaa pale Yanga, itengeneze Yanga, itengeneze timu, hata msimu unaokuja tuweze kufika mbali. Hata klabu bingwa tukienda tuweze kufika mbali, sio kuishia makundi wala robo, tuweze hata kufika hata finali.
Yeah, kombe moja mmelipoteza, kwa hiyo umebaki na ligi kuu na CRDB Federation Cup. Unaonaje nafasi yenu katika makombe mawili?
Mpinzani wetu kama Simba anatutangulia kwa pointi moja. Tunaamini Mungu akitupa kibali na uzima, naamini kwamba tutaweza kufika mbali, hata kombe tutachukua. Yeah, kombe la ligi NBC ligi kuu. Kwa Simba na mimi kama tukija kukutana, Simba hawezi kunifunga, bado hajawa na kile performance nzuri ya kuweza kunifunga mimi. Licha ya kutoka klabu bingwa nimetolea mapema makundi, lakini Simba bado hajawa na uwezo wa kunifunga mimi. Naamini kwamba NBC nikija kukutana naye mimi namfunga hata hiyo pointi moja mimi nachukua na mzidi mbili. Hata kama akishinda mechi zilizobaki zote ashinde, ila mimi naamini sitopoteza hata mechi zilizobaki zote.
Kiwango chao unakionaje msimu?
Wana kiwango kizuri, wanapo katika performance nzuri ya kutengeneza timu, wamebomoa timu, wanaitengeneza, lakini timu iko vizuri. Ukweli usema ukweli, timu iko vizuri, lakini bado hajana kile kiwango cha kunifunga mimi au cha kunisumbua mimi kama nishinde kumfunga.
Azam je, Azam mnamuonaje?
Azam ni makosa tu ya mchezaji kama ulivyoona Ibra Baka baada ya kufanya kosa kidogo tukawa na kama Djigui Diarra hachezi na Diarra, hachezi na Job, huwezi kumuona yupo katika performance nzuri. Ni mtu ambaye anawahi kukata tamaa na paniki. Kwa baada ya kumkosa Ibra Baka ndio hivyo akaja kupaniki.
Kwa hiyo mkutana na Azam mnamfunga sasa.
Azam mimi hawezi kunifunga. Azam katika mechi zote alizonifunga hajawahi kunifunga nikiwa nipo, lazima niwe na mapungufu kidogo, Azam ndo atanifunga. Lakini nikiwa timamu Azam hajawahi kunifunga hata siku moja. Azam hawezi kunisumbua hata kidogo.
Natumaini mashabiki wa Simba wamesikia. Haya, vipi kaka?
Tupo upati tabu kwa hoja wagonjwa.
Sasa bwana,
Watu wanatia uzuri, hauteseki. Wanachosha wagonjwa. Yaani kama una wataalamu wako wa afya, wakati huu ndo wakati wa kukaa karibu nao. Watu wa wagonjwa, pressure imepanda.
kwa nini?
Matumaini makubwa, wachezaji wabovu.
Wanaumwa pressure.
Kama Yanga hajafanikiwa msimu huu, unatarajia afanikiwe msimu gani?
Kwa nini?
Alikuwa na marekebisho machache sana ya kufanya. Ametoka kukompiti na Mamelodi na kuonyesha uwezo mkubwa. Msimu huu alitakiwa aongeze bidii achukue kombe. Hajafanikiwa msimu huu hata qualify kwenye quarter final stage. Unategemea afanikiwe lini?
Wanasema labda majeruhi Pacome, Max Nzengeli walikuwa majeruhi.
Amna mchezaji mmoja au wawili hawezi kufanya ukashindwa kucheza. Amna wachezaji wawili, amna. Marekebisho aliyoyafanya ni ya nini? Sasa hivi Yanga ana hasara kwa kukosa 2 billions point 3, amekosa bilioni 2. Wachezaji wanalipwa hela kubwa, mishahara mikubwa, tayari Yanga ana hasara kubwa.
Hawezi kufanikiwa tena.
Lakini wachezaji wazuri, Prince Mpumelelo Dube ametoka Azam, Chama ametoka kwenu.
Limebaki jina. Limebaki jina. Chama tungewapa Chama yule wa kipindi kile anaitwa Nkana, atoa timu kubwa kubwa. Sasa hivi Chama nini? Kabaki jina. Kabaki jina. Ule ubora aliokuwa nao sio wa kusumbua tena Afrika. Ni wa kuja kufunga hizi timu ambazo waga tunazipaga bahasha.
Anatoa bahasha.
Bahasha lazima. Sasa unashindaje tano unakuja kushindwa huyu kumfunga Mwarabu kama sio bahasha? Hawa wenzetu hawa sijui prison utatoa bahasha unashinda tano. Ize ameenda Dodoma kule.
Sawa. Tuongelee nyie kwenye michuano ya kombe la shirikisho. Unadhani mtafika wapi msimu huu?
Kufika ile ni fainali. Simba anafika fainali kwa ubora alionao. Ameanza kujenga timu huku akiwa anachechemea. Mwanzo alicheza kwa tabu kidogo, timu muunganiko anautafuta. Sasa hivi Simba amejipata. Simba amejipata. Sasa hivi ni kuwa na kocha ambaye atakuwa aggressive, atayatafuta matokeo ugenini na nyumbani. Final stage Simba anafika.
Na kwenye ligi kuu je? Unaona?
Ligi kuu hakuna wa kutuzuia. Ligi ina changamoto kidogo ya figisu za kununua nunua mechi bahasha bahasha hizi. Unaona hujuma ni nyingi Tanzania. Ndio maana unaona timu ambazo zinapata matokeo ya kihujuma hujuma huku mbele hawapawezi, pala kwa pagumu.
Huku wanapashindwa kwenye kimataifa.
Huku hamna bahasha. Hamna bahasha. Na tukivuka hii hatua VAR inaanza kumulika. Ukifunga goli unaona magoli haya yanafungwaga yale yanaishia nje ya mstari yale. Bongo goli. Huku kwenye kafu hamna.
Huku VAR
Sasa ndio maana anapata tabu. Anapata tabu.
Hana haki.
Unadhani kwa nini wameshindwa kufuzu hatua ya robo fainali ukizingatia, je, walikutana na kundi gumu ama ni nini?
Hawakujipanga. Yanga hawakujipanga na hawakujiandaa na hii michuano mikubwa. Wamefukuza kocha katikati hapa. Kulikuwa kuna vurugu nyingi zilizoko ndani ya timu. Wangebaki na kocha yule yule, wangeweza kutengeneza kitu kibora zaidi. Kocha mpya, michuano hii migumu, hawezi kutengeneza timu na kushinda kwa kipindi hichi kifupi. Yanga ilikuwa bora, Yanga ingeendeleza pale ilikoishia msimu ule uliopita. Yanga msimu huu alikuwa anaenda fainali, lakini wameiharibu, ni ya kwanza upya. Yaani unaanza kumfukuza Aziz Ki, unamfukuza Chama, wachezaji wote wale unaondoa.
Wewe waondoe wote hao.
Aziz Ki sasa hivi analipwa karibu milioni 40. Hasara imeingia, umeikosa bilioni 3 kwa kufunga goli moja. Goli moja umeshindwa. Dube mlemavu yule, hamna kitu.
Dube mtoto wa mwanamfalme Prince Mpumelelo.
Mtoto wa mfalme wapi? Ile limebaki jina. Sasa hivi yule wewe muangalie. Kama mlemavu, labda arudi kwenye maombi. Akirudi kwenye maombi, ila sijui ni ngumu.
Kwa rudi kwenye maombi yani. Kwa hawezi kucheza bila maombi.
Arudi kwenye maombi. Mpira mgumu. Mpira ni mgumu sasa hivi kwa Dube. Anateseka sana. Yaani ukitaka kujua mpira ni kazi ngumu, muangalie Dube wa sasa hivi. Utagundua mpira ni mgumu.
Aya, unawaambia nini wana Simba zako msimu uliobakia?
Wana Simba wajiandae, wajiandae kwa matunda, washerekee. Sasa hivi tunaona sisi tunajimwaya mwaya tu. Mtaani tunaongea sisi tu. Watu wengine kimya.
Wanawakimbia.
Wanatukimbia.
Sawa, nashukuru.
Haina noma, haina.
Halo, bwana vipi kiongozi?
Bwana safi sana.
Bwana, za tangu kipindi kile, maana tulikutana kabla ya hamjacheza mechi mbili za mwisho za hatua ya shirikisho.
Ndio.
Tumekutana leo tena. Na tunakutana leo tena mkiwa mmefuzu kwenda robo fainali ya hii michuano. Kwanza inamaanisha nini mmefuzu kwenda robo fainali kwa mara nyingine, miaka 6 mfululizo mnafanya hivi, mara ya 6 mfululizo?
Kwanza kabla ya kuzungumza kitu chochote, nilikuwa nahitaji wale walokuwepo siku ya wana Yanga si nani. Sogeni, mbona mnaogopa? Mbona mnajiogopesha? Niliwaambia mnajitekenya wenyewe alafu mnajichekesha nini? Unajua nikwambie kitu kimoja kaka. Ukishakuwa una majina mengi, watu hata mtaani wanaweza kukuhisi wewe mwizi. Si umeelewa? Yanga wao mara si wewe uogopi. Au wao mara sijui gusachia turudi kwetu. Au wao sijui udugu mara. Nyie ni kina nani? Matapeli? Mbona mueleweki?
Sasa wanahamasishana.
Kuhamasisha kitu gani? Nikwambie kitu kimoja kaka. Unajua hamasa ikishakuwa nyingi pasipokuwa na malengo ni sawa sana bure. Nyie mmekaa tu kutunga kauli mara oh sijui sisi hatuogopi. Kumbe kuna muda mnajiogopesha nyie wenyewe. Haogopi nani? Unaelewa nini ukizungumzia ubaya ubwela? Wewe unaelewa kitu gani?
Ubaya umerudi yani.
Ubaya ubwela, kuna vitu vimejificha kaka. Sasa hivi sisi kauli yetu ni moja. Ukileta upuuzi tunakunasa mabao na kukulipa tunakulipa. Si umeelewa? Ubaya ubwela. Jana akatuambia hata kwenye mabanda ya TV msiingie, tukasema hatuendi. Mwisho wa siku amekuja wao ndio wanakutuhadisia mpira wetu, wao mmefanya vizuri, nyie mnajua kuliko sisi. Wapi na wapi? Kwa nini mjitekenye wenyewe, mcheke nyie, mje mtuhadisie nyie? Mara Kibu na Pacome, Kibu anajua mpira. He, yamekuwa leo. Siku zote mlikuwepo wapi? Simba na robo finali nilikwambia mapema. Ni saa saa mtu sehemu unaokaa wewe mlango unaoingilia huwezi kuusahau. Hata wewe umelewa. Utawaambia tu jamani nifikisheni mlangoni kwangu, nifungulieni niingie. Umenielewa? Jana niliwaambia baadhi ya watu, sisi tulikuwa inawezekana pale angecheza Ahmed Ally, umenielewa? Angecheza Mo pale mbele, yani basi tu. Simba jana walikuwa wanataka kusuluhu, mama akapiga simu. Hivi nyie mna adabu we?
Mama kutoka kwenye kikao cha CCM.
Tanzania itazalilika. Hey, nakwambia nakupa siri hiyo kutoka Dodoma, mama akapiga simu. Mna adabu, Tanzania itazalilika, nataka goli mbili tu. Ili hela ya mama ipo nyingi huku. Eh? Si umeelewa kaka? Mfumo aliocheza wale mabwana jana ndio mfumo aliocheza juzi. Yanga hawana mbinu wa kichacha kaka, nilikwambia wataanza kuambiana oh, nani hajui tayari Boka hajui mpira. Sio kauli zao, Boka hajui mpira. Diarra kuna muda alitaka amnase kofi Aucho, anamuuliza unalala kitu gani, tushafungwa nyanyuka. Mpira wa wapi huo? Diarra kuna muda alitaka akacheze striker golini akae. Ndio maana yule bwana baada ya kumwona kazidi akaagiza lile kombola. Washukuru kile kizizo alichokiweka golini. Alafu usichokijua wale mabwana walishindwa kuhama na kidude chao. Lile goli aloweka kuna kitu alikiweka.
Okay.
Baada ya pale kibwana Shomari akamwambia wewe ndio inabidi utoke nacho, kakisahau. Goli haziingii.
Kwa kuna vitu vilisahaulika golini.
Wanajua walichokifanya. Nikakwambia kuna Mungu na waganga wa Bagamoyo. Sasa hivi watu waulize wanahamia uwanja gani? Viwanja vipo vingi, kuna uwanja wa Bunju hapa Simba upo, tutawapa. Kama atajisikia kwenda Zanzibar, fumillahi taala, lolote baya liwakute, watajua wenyewe. Wakifukuzana shauri yao wao na timu yao. Sasa hivi hatua walofikia wanatamani atamwambia engineer, we mwenyewe kwanza mwizi tu. So umenielewa? Wanatetereka, hawajui pa kushika. Kauli kila siku wanatoa wao. Mara sijui udugu, mara sijui nani, majina kibao, nyie wezi. Zungumzeni kauli moja tu, ubaya ubwela kaka, ubaya ubwela una mambo mengi. Umenielewa? Ubaya ubwela una kauli nzito ndani yake. Slogan ni moja tu.
Wanasema Simba mnacheza mechi zao.
Kama sasa haya, ngoja nakuuliza.
Yaani kwamba
Kwenye ile mechi waliocheza juzi, ulimuona nani wa Simba ambaye alikuwa anacheza labda namba 5, namba 4, namba 6 mpaka namba 10? Au nakuuliza, ulimuona Kibu namba 7? Ulimuona Ateba kaka striker? Sasa mechi zao sisi tunacheza vipi? Wanajitekenya, wanacheka wenyewe. Wameishiwa, hawana jipya. Kaka, Yanga ikiisha inaishaga vibaya. Unalifahamu hilo? Yanga ikiisha inaisha vibaya kaka. Wale wakiishaga utasikia oh, mara huyu kaiba, huyu sijui nani, humu ndani kuna watu wa Simba sijui nani kawaweka. Si ndio nyewe mliochagua? Kuna muda Ally Kamwe anaongea vitu ambavyo yeye mwenyewe haelewi anaongea kitu gani. Namuoneaga huruma, hana anachokijua.
mfano vitu gani?
Wametaka kujaza uwanja, wakaweka mpaka shilingi 3,000, lakini bado mambo ni yale yale. Umeelewa? Yanga hata sasa hivi waambiwe kiingilio ni buku, bado hawaingii. Wao wenyewe hawajawahi kuiamini timu yao. Chama wameenda kumuua maskini ya Mungu. Chama hakuzoea mambo kama yale.
Mwamba Lusaka.
Hajazoea vitu kama vile, kazoea robo finali bwana. Ana vitu vyake kavizoea. Walozoea mambo kama si unaona kina Aziz Ki. Wamezoea wao, wanaenda wanarudi, wanaenda ndo mfumo wa timu yao. Ndio maana mimi nilikuwa nataka wale wale tulikuwa nao siku ile waje waniwaulize maswali baadhi. Tena mmoja wao ni huyo hapa. Sogea basi, kamera iko pale na kutazama.
Uliza. Uliza.
Mbona unaogopa siku ulikuwepo kimbelembele au kumuona huyo?
Uliza. Uliza.
Nilimwona.
Simama hapa.
Ah, wewe uliza
Simama hapa uonekane. Unaogopa kuonekana kamera?
Uliza swali.
Eh?
Uliza swali.
Unaogopa kuonekana kamera?
Uliza swali lako.
Tuliongea siku ile swala la mabwana kuvuka nini robo finali. Mimi nataka niulize tu, kwani siku ile uwanjani kalkuleta mliipoteza au iliisha bekti?
Kwa nini unauliza hivyo?
Kalkuleta yenu ya mahesabu ile ambayo mlikuwa mnapiga 1 jumlisha 3 4 jumlisha 3 7 si jumlisha ngapi 10, mlipoteza au hesabu zilienda vipi?
Haijapotea.
Ila ilikuwaje?
Tumezidiwa.
Kama Sasa moja ya mchezo mmejua leo, mlituambia hamwezi kuzidiwa nyie.
Si moja ya mchezo. Kwani kwenye mpira kuna matokeo mangapi?
Nilikwambia sikiliza kaka. Nilikwambia TP Mazembe na Yanga lile ni bonanza. Walikutana pipa na mfuniko. Umenielewa?
Na Al Hilal nao.
Pipa na mfuniko, umenielewa? Pipa Ibenge, nisikilize.
Na Al Hilal nao.
Ukitaka kuamini Ibenge aliwabeba wale mabwana. Umeona mpira uliochezeka siku ile. Umenielewa? Baada ya pale tukaja kuona kwenye fainali yao. Maana ile mechi ilikuwa ni fainali ile.
Hii na Waarabu hii MC Alger.
Pale ndo ulipokuja kujua kwamba Ibenge lile goli lenyewe alilitengeneza. Bwana nyie mpite, mwende.
Alikuwa anacheza.
Si umeelewa?
Alikuwa anacheza.
Lakini linaonekana shuti kali la Aziz Ki ile.
Alikuwa anacheza.
Shuti la wapi? Mbona akashindwa kupiga mashuti juzi?
Alikuwa anacheza.
Au hakupiga shuti?
Kwani mara ya kwanza kupiga mashuti?
Ya?
Mara ya kwanza kupiga mashuti.
Kuna muda kaka, kuna mbinu za kucheza klabu bingwa na tuliwaambia.
Mara ya kwanza kupiga mashuti.
Umenelewa? Tuliwaambia mapema tu hapa, hamuendi kokote. Nyie hamna mifumo thabiti, yani mmebakiki tu kuongea ongea mitandaoni yo. Sisi sijui gusa twende huku, gusa tu. Haya sawa, Waarabu walichokifanya nyie si gusa achia. Guseni, guseni, si tunazuia. Kwenye kugusa kwenu nyie mtagusa, mtagusa. Kaeni na huo mpira hata kama mkitaka uchukueni, ufisheni, ondokeni nao nyumbani. Nyie endeleeni kugusa hivyo hivyo. Maana ukigusa utaonja onja, mwisho wa siku utashiba, cha msingi hakuna. Utasahau hata kutafuta hela. Ndio mfumo wa Yanga. Yanga hawana jambo la msingi la kutuambia sasa hivi sisi tukawaelewa. Wamekaa kutuambia oh, sasa na nyie mrudi na kombe. He, mmegeuka tena mnatuombea mema. Kaka, mechi mimi ya juzi hata ungeomba dua ya aina gani mimi nilikuwa naenda. Si umeelewa? Ungeomba dua nifungwe kwangu mifumi lillahi taala. Ungeomba dua nishinde sawa. Yaani mimi nilikuwa naomba uniombe dua yoyote mbaya. Sasa lipi unataka kuliongea? Jitetee. Jitetee, maiki hapa kaka, unaogopa? Sogea. Hamna jipya.
Labda niulize.
Swali unauliza nini? Yaani sijakuelewa.
Unajua ndugu yangu hapa anaongea kitu ambacho hakijui.
Ndio.
Mimi mchezo wa juzi nimeshindwa. Nimeshindwa kupata pointi 3 matokeo.
Washindwa kupata matokeo.
Kwani yeye kilichomfanya kutoka klabu bingwa kurudi shirikisho ni nini?
Sawa. Asante, ni swali moja zuri sana. Swali moja zuri sana.
Nakuja hapo.
Kuna mfumo wa aina hizi hata tunapoangalia kwa wenzetu huko. Kuna mfumo watu wanaocheza UEFA. Umeelewa? Kuna mfumo watu wanaocheza ndani ya ligi. Ligi na mambo mengi kaka. Ligi kuna kununua matokeo. Umeelewa? Ligi bado kuna ubabaifu kibao kwenye masuala ya ligi. Kwa sababu sisi na wenyewe tunafanyaje? Tunajuana. Umeelewa? Leo tunaiangalia kama Raja, tunamwangalia Al Ahly kwenye ligi jinsi anavyoenda. So umeelewa? Jinsi anavyoenda. Haendi kwenye mifumo sahihi. Kuna muda anapotea, kuna muda anafanyaje? Nimemaliza kaka kwenye ligi vibaya, sijakataa. Nilikuwa nasuka kikosi. Kwenye kusuka kikosi matunda si umeyaona? Nani ambaye kafanyaje? Kapita. Nimeshakisuka kaka.
Umepita kwenye kombe gani?
Na ndio maana huyu ukitaka kuamini nimekisuka kikosi, subiri. Ukitaka kuamini kikosi nimekisuka.
Kwenye kombe lipi umepita wewe?
Ukitaka kuamini kikosi nimekisuka. Nimepita, naongoza ligi.
Umepita wapi?
Si umenielewa? Nimepita robo finali.
Kombe lipi?
Brother, mimi hata nilichomuuliza hajanijibu ba.
Shirikisho.
Mimi amenipa maelezo tu.
Swali gani umeuliza?
Amenipa maelezo tu. Mimi nimeshindwa kupata pointi 3 mechi ya juzi. Yeye kilichomfanya arudi shirikisho nini? Ajibu nimeshindwa au nimefanyaje? Kama mimi nilivyoshindwa, kwani asikubali?
Hebu nisikilize.
Mimi amenipa maelezo tu.
Ndio anamwelekeza.
Usianze kunipa calculator za
Unajua kila mtu ana uelewa wake. Kila mtu ana uelewa wake. Nimemwambia hivi, timu yangu haikuwa bora. Nikaitengeneza katika msimu uliopita. Nilikuwa naifanyaje? Naitengeneza. Ndio maana mimi kuna muda hata mwalimu anayekuja huwaga simpi mikakati migumu. Namba mikakati ya kutengeneza nini? Mwalimu wote anayeondoka Simba, huwezi kusikia kaondoka kama alivyoondoka Gamondi bwana wewe. Tuongee tu ukweli. Gamondi kaondoka si hela hajampa, najua wao. Sijani haipelekieleweki. Mwalimu kaondoka katika mikakati, bwana naondoka lakini nimeacha hapa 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 hapa. Anayekuja anzie hapa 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 hapa. Tumesuka timu, tumesajili watu, tumeleta watu na watu wamekuwa. Imefika kipindi sasa tuliyemtegemea Tadebola anakaa ubao mbele ya Kagoma. Kagoma tuna muda tunaambia kula supu na anakula kweli. Hana masiala kaka. Si umenielewa? Leo Simba ya leo unaangalia timu ambayo watu wanacheza si kutafuta namba tu. Si umeelewa? Wanaipambania nembo ya nini? Nembo ya klabu. Si umeelewa? Tusiaibike. Tulipotoka tunapafahamu sisi. Sasa kule tunaachana napo. Ndio maana sisi Simba waga hatunaga tantalila na historia. Tunaambiwa tulishai kucheza shirikisho si mwaka gani? Sawa, ni historia. Tunaangalia ya mbele. Robo fainali kaka, kuingia mara sita sio masiala. Yanga ile ndo kawaida yao. Wameanzia wapi? Fainali. Wameshuka wapi?
Subiri basi. Wameanzia wapi? Fainali shirikisho. Klabu bingwa?
Robo finali.
Klabu bingwa tena.
Makundi.
Wakitoka hapo, wakitoka hapo, wakitoka hapo wanashuka mpaka daraja ligi kuu.
Hatua ya awali.
Mara ligi daraja ya kwanza, mara timu itapotea kabisa. Kaka, kule kuna miamba yake. Kafu wanaelewa nini Simba anachokifanya. Ndio maana nikamwambia Simba na robo finali kwetu ni jambo la kawaida. Hawa ndio mfumo wao, wanaanziaga hapa hapa hapa. Na wakitoka pale wanarudi kule hapa kipindi kile.
Labda nikuulize, mmeonekana Waarabu wakija, hata Waarabu walokuja msimu huu mmepata matokeo. Nini kinaifanya Simba iweze kupata matokeo dhidi ya timu hizi za Uarabuni hasa zinapokuja hapa Dar es Salaam?
Kikubwa ni uzoefu. Uzoefu wa timu yetu. Ndio maana nikakwambia mpira haupo mdomoni. Mpira ni mbinu. Mpira haupo mdomoni. Mpira sio slogan. Gusa achia twende huku, sijui wewe uogopi, si unamuogopesha nani? Mwarabu au kuogopi wewe? Mpira ni mbinu. Mbinu yetu sisi ni moja tu. Ubaya ubwela. Ndio maana nikakwambia neno ubaya ubwela una vitu vingi, yani mzunguko wa mambo mengi. Sisi kaka, vita nilikwambia vita tunaiweza. Ukitaka vita tunaiweza, hamasa tunaiweza, yani ukitaka chochote, changamoto zote za uwanja sisi tunaziweza. Hawa walichokibakisha wao sio kucheza kwa malengo, ila wao ni kupeana hamasa, alafu hamasa zao hazina msingi, hata uwanjani hawajai. Hamasa zao ndio kutunga leo Dube Day, kesho si Pacome tupake bleach, kesho si tuvae misuli. Mnamvalia Mwarabu msuli, unamfahamu wewe? Ana michezo mibaya yule. Nisikilize kaka.
Sasa vazi la Pwani.
Basi baada ya pale katokea nini? Wanajua kilichowakuta. Simba sio masiala. Hatuna mpira wa mdomo mdomo. Tunacheza mpira wowote, Mwarabu yoyote anayejisikia kuja yoyote, hata akitokea Al Ittihad Al Nassr, akija hapa atakaa, atake asitake.
Al Nassr ya Ronaldo.
Wowo, hebu elewa, si Mwarabu. Wewe umezungumzia Waarabu gani? Umesema Waarabu akija hapa huwa hawatoki. Manake umezungumza Waarabu wote. Huyo Mwarabu hata angekuwa Mwarabu wa kutokea Saudi Arabia, wowote hapa hatoki kaka. Slogan ni moja, ubaya ubwela, tumemaliza. Si hatunaga si nani, sijui Dube Day, sijui nani day ya nini, yale ni makelele tu. Kopo bure bila nini, hakuna kinachoendelea.
Sawa, tunarejea kwa ligi kuu. Ratiba imetoka leo, tumeona mechi inayofuata mnacheza na Tabora United, alafu mtacheza na Fountain Gate. Tupitishe kwenye kipengele cha ligi kuu hichi kilichobaki. Unadhani Simba mnaweza mkabeba ubingwa kama mnavyotarajia?
Kwanza unapozungumzia Fountain Gate ama Tabora ama timu nyingine, uwe unasema kwamba Simba mara nyingi huwa anacheza na timu moja kwa mbili. Wewe unaelewa nini nikikwambia hivyo?
Yaani kwamba
Simba anacheza moja mara mbili. Si umeelewa? Yaani timu moja inakuwa na watu wawili ndani yake. Japo hao watu kwenye macho ya nyama wewe huwezi kuwaona. Sisi tunaojua ndio tunawaonaga. Simba anacheza kwa mtu mmoja mara mbili. Yaani ukimwona Simba kashinda kwenye mechi ya hizi timu nyingine, basi jua kule wanaoumia sio Tabora kaka. Wanaumia ni wengine waliotengeneza mipango. Umenielewa? Yaani wanaoumiaga ni wale wengine wanaotengenezaga mipango Simba afungwe. Mimi nimecheza na wale Singida Black Stars. Si umenielewa? Kila mtu alijua basi yule ndo wewe mtoto mdogo ukanisimamishe mimi. Wewe unamfahamu Simba wewe? Simba akinuna kaka, akinuna akikasirika. Yaani mimi nilikuwa nataka ndio nikakwambia siku.
mfalme wa poli.
Kama siku ingewezekana Aucho pale Singida angecheza si namba ngapi, huyu angecheza huku angecheza. Yaani ili watu waoneshe kwamba wao ndo wanakuwaga nyuma yetu sisi kwenye mechi zetu. Kaka nakupa mfumo. Simba akicheza watu wanaidiana, yani wanaidiwaga mpaka milioni 600, 700. Ulishawahi kusikia na Mungu acheze na Yanga akaidiwa hata milioni 200? Lini nikumbusheni? Simba kacheza na sijui na Singida Black Stars. Watu wakaambia kuna milioni 700, milioni 700 kwa ajili ya Simba tu afungwe. Umenielewa? Mimi nacheza na vita nyingi kaka. Nacheza na timu karibia 4, 5, 6, wote wanaombea jambo moja. Kwa Mungu naye kuna muda na kudra zake. Wewe upangalo wewe ni wewe na waganga wako. Ndio maana mwisho wa siku akishapoteaga utasikia Simba anacheza mechi zetu. Tunacheza mechi zenu. Mlishawahi kumuona Kamara kaka golini? Kama tunacheza mechi zenu. Ulishawahi kumuona Shabalala kaka fullback? Sasa mechi zenu sisi tunachezea wapi? Juzi wanalalamika kwa nini Simba akafanya mazoezi? Kwa hiyo mnatupangia nyie uwanja wenu wa taifa. Uwanja ni wa kila mtu. Wao wamekazania mmevunja viti, sijui wauni, si wafungwa. Sisi wafungwa, wafungwa wamepita Manyapala amefanyaje?
Wamebaki hakuna timu kaka. Walichokibakiza tu siku ile tuliwaombea kwa mama, mama kama inawezekana na jezi zao za njano waje Dodoma wakusapoti. CCM na wao na zile jezi zao za njano watoke pale akapande tena wakamsapoti mama, maana kazi nyingine hawana ya kufanya mjini. Wamekaa kazi kuangalia bonanza tu la kwetu sisi. Maana sisi tunalita bonanza, tulitaka pale kufurahishana tu. Umeelewa?
Kwa wana Yanga wengi walienda Dodoma kwa ikao.
Si ndio? Sasa wao walitegemea huku mjini wafanye kazi gani?
Walikimbia
Timu imetoka, wapo ovyo ovyo kule kwenye nasi ya kambini walianza kupigana ngumi, mara sijui timu ikishajaa mastaa kulogana nje nje. Wao ndio wamekazania Kibwana Shomari alibabukta huyu, sijui Aziz Ki kaonekana klabu na Mobeto. Sasa mbona wote mnajiongelesha nyinyi wenyewe? Sasa hivi kocha hana mipango. Huyo huyo kocha ndo alimpagusa chia, sijui twende rudi wapi, sijui gusa chia twende wapi, wapi na wapi. Hawana maajabu. Mimi ndo nakwambia kaka, na nilikwambia siku ile wakitoka ataanza kulaumiana. Umeamini kilichokuja kutokea? Wameanza kulaumiana wenyewe kwa wenyewe. Wa dakika ya mwisho sasa Boka hajui mpira, sijui Pacome kae kwa nje, kocha leo mmekuwa wa kumpangia. Basi kama inawezekana kocha akae nje, si umeelewa? Engineer na wenzie ndo akae benchi la ufundi. Sasa mlisajili kocha wa nini? Kama mlikuwa mnajua kabisa Pacome alikuwa anahitajika kucheza na kikosi mnakijua, mlimsajili kocha wa nini? Basi kaeni nyie, Haji Manara awe sijui head kocha, sijui nani awe huyu, huyu nani awe huyu, si kikosi mnakifahamu? Pangeni nyie. Hawa ni mbwa koko, wanabweka bweka tu ovyo mtaani. Ba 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 pa pa ba ba, mwisho wa siku pia. Umeelewa? Alafu walivyokuwa washenzi, waga ajitabiriaga wenyewe. Ally Kamwe juzi kazungumza, kuna timu moja haitoenda, nyingine itabaki. Kilichokuja kutokea naona aibu. Sasa hivi mitandaoni wamebakiza tu alhamdulillah, alhamdulillah. Hey, leo mmekuwa mnamjua Mungu. Alhamdulillah, mbona zimekuwa nyingi mitandaoni? Vipi wenzetu mmekuwa Waislamu ghafla? Eh? Hamueleweki. Ndio maana umeona hapo ameshakimbia. Hawana la kujitetea. Siku alijazana hapa sijui nani. We Yanga. Wewe Yanga.
Sasa ona
Sogea basi.
wewe mwanangu, yanakuhusu?
Ujue basi.
Sisi tumeshiriki, mimi namwambia kitu kimoja.
Utavunja maiki.
Sisi tumeshiriki miaka hiyo misimu mitatu.
Ndio.
Angalia sasa hivi kwenye renki tuko nafasi ya ngapi babangu? Gusa kwenye renki nafasi ya ngapi?
Haya sawa. Subiri, subiri.
Nafasi ya 10, wao miaka 6.
Subiri.
Miaka 6, hebu imagine eh?
Subiri. Hebu nisikilize.
Misimu nitakuchapa kofi wewe.
Faza, unajua huwa hana anachokijua.
Usifananishe na Yanga wewe.
Ana walichokibakiza ndio wao kupiga watu makofi. Wamecheza miaka mingapi? Miaka mitatu. Si umeelewa? Wapo nafasi ya ngapi?
Aende zake.
Kwenye hiyo miaka mitatu nafasi ya 10. Wameshuka katika level ngapi? Aje anijibu, hawapo. Mlio jamani, wanakimbia, wana Yanga. Wana Yanga. Wana Simba, mjoni tuwacheke kwanza. Tupo peke tunajisikia raha. Wana Yanga. Kaka hawana la kujibu, wamekimbia. Tumewanja uwanja mweupe. Yaani mimi wakishanionaga mara nyingi, uoga wanikimbiaga, wananifahamu. Sio kwamba wajui, wananifahamu, hawana la kuongea. Simba ni moja tu Tanzania. Baba wa michuano ile ya Kafu ni Simba peke yake, ndiyo mtetezi wa michuano ile ya Kafu. Mimi ndo nimebeba timu 4 huko nyuma, mimi ndo nimembeba Yanga mpaka kafika pale, mimi nimembeba Azamu, nimembeba nani. Yaani nikipitaga mimi ndo mara nyingi nawabeba na wambwa wengine wote walikuwepo nyuma yangu. Mimi nimembeba Sina Mungo, huyo huyo ndo nimemfanya mpaka kaonja mashindano ya Kafu. Mimi nimembeba sijui nani. Nikifanya mimi vibaya, wengine wa nyuma hawaendi. Kwa hiyo mimi ndio baba. Azamu hawezi kunibeba wala Yanga. Si umejionea? Aya, Yanga pale katoka. Ulitegemea wote tukiishia pale tunaingiza timu ngapi mwakani?
4.
Timu 4. Si ndio? Sasa haya tukiishia tena pale tunaingiza timu ngapi? Tunarudi tena kwenye 2. Si umeelewa? Kwa hiyo pasipo mimi kuniombea dua njema, hakuna anayeenda. Baba ni mmoja tu.
Kwa hiyo ombe Simba ifike mbali.
Eh?
Wote waiombee Simba ifike.
Sasa atamwombea nani? Hata kama ndio wewe ungekuwa Yanga, unamwombea nani? Eh? Unamwombea nani? Wasogee basi hapa, kamera inawaona. Wewe Yanga timu gani?
Usiniulize wewe mwandishi.
Sogea basi kwanza. Mbona muoga?
Kwa ni mmoja mimi mwandishi. Mambo vipi kaka?
Poa vipi?
Safi. Kwa majina naitwa nani?
Naitwa James Edward.
Yeah. Eh bana, wewe ni shabiki wa timu gani katika hizi mbili zilizocheza weekend hii?
Mimi ni mwananchi bana.
Mwananchi. Sasa inaonekana kwamba hapa Yanga inashindwa, hizi timu za Uarabuni zinapokuja kucheza hapa Simba ndo wanaziweza na Simba ndo wako vizuri kwenye michuano ya kimataifa kuliko Yanga. Unalizungumziaje hiyo?
Uko sahihi, lakini Naenda niongee labda kimpira. Nikisema kiushabiki nitakusumbua. Kimpira inawezekana Simba wamewin kucheza na Waarabu wameweza, lakini sisi kuna kitu kidogo ambacho tulifeli. Kweli tuwapongeze kwanza. Wenzetu wamefanya vizuri kwenye kundi lao la shirikisho. Sasa hivi wanaongoza pia hadi kundi. Kwa hiyo kama wanaongoza lile kundi, nadhani naona kidogo wanaweza wakafika mbali. Kwa sababu gani? Kwanza watakutana na mtu ambaye kwenye kundi atakalopangwa na lingine atakuwa nadhani wa pili, hata kutana naye ule wa kwanza. Hiyo nawapa wao kidogo itaweza kuwa kuna unafuu fulani. Sisi sasa kama sisi Yanga, sisi timu yetu tulifeli sehemu ambapo tulipoanza pale kwenye kundi letu, timu yetu haikuwa vizuri. Mwishoni tumekuja kujipata, tumechelewa kwenye kuja kujipata. Juzi tumekaziwa na Mwarabu, tumetoka. Imeuma sana. Yaani katika siku ndo niliovurugwa kuhusu mpira ni juzi, lakini ni timu yangu bado naipenda na nitaishabikia, nitaisupport. Cha msingi tujipange mwakani, tunawapongeza wenzetu waendelee, walete kama wakifanikiwa kuleta kombe walete, lakini sisi sehemu wanapocheza wao tushapita. Tushapita, tushakanyaga sana huko. Yaani kiutawala sisi tushakanyaga sana hizo eneo wanazopita wao sasa hivi. Kwa hiyo wakakanyage kweli na wenyewe wafike tulipofika wacheze finali. Maana sisi tushagonga finali. Tulikiwasha kweli kweli na wenzetu kama watafika ile tulipofika sisi, inshallah Mungu awasaidie waweze kwenda vizuri.
Hamna hamu ya kuwazidi kwenye ranking zile za CAF, sababu nyie mpo nafasi ya 10 kwenye ranking, wao wako nafasi.
Juzi ilikuwa siku ya kuchinja. Sema ile mechi tumecheza na watu wengi. Tumecheza na Waarabu na Simba, na wasingekubali pale tushike nafasi ile ya tano, ilikuwa pagumu.
So Simba wamecheza kwa namna gani ile mechi?
Ila Simba sisi ni mtoto wetu, tumemlea upande mke wetu, tunajua anavyolala, tunajua mahali gani pa kushika na kaa sawa. Tutafika tu ile nafasi ya tano, tutaifika tu, ila wasio na shida. Hata kama watatusumbua siku mbili tatu hizi, tutaifikia ile nafasi. Na nilikuwa na matamanio makubwa sana nifike ile nafasi. Maana ingekuwa kwa Afrika au tuseme kwa Tanzania, nikikosea, hakuna timu ingekuwa ishawahi kufika nafasi ya tano. Sasa mimi najua Yanga iko vizuri, yani wala sitishiki na wala sina mapepe yote na siwazi. Mimi naifagilia timu yangu na nitafika, imradi wachezaji wangu naona wako vizuri. Sisi tumechelewa kujipata bro. Yaani sisi tulikuwa tuko vizuri kwenye kujipata. Gamondi alichotufanyia anajua mwenyewe na Mungu wake. Kwa hiyo sisi huyu alokuja tunamuona kabisa ile nafasi tutaipata tena mapema.
Huyu ni mzuri zaidi ya Gamondi, huyu kocha huyu kwa sasa hivi.
Huyu mzuri bwana, yule mlevi Gamondi alikuwa mlevi bwana. Yule mlevi.
Niko na shabiki wengine hapa. Mambo vipi?
Poa.
Uko vizuri?
Niko vizuri kabisa.
Chama gani umeshabikia weekend hii, wananchi au mnyama Simba?
Mimi siwezi kuhama mwananchi bwana.
Huwezi kuhama. Sasa kiongozi hapa ametoa hoja nyingi sana kwenye kimataifa. Simba iko juu dhidi ya Yanga. Kiongozi hapa ameongea hoja nyingi sana, amesema Yanga bado sana kimataifa. Wewe unaionaje Yanga kimataifa, mko tayari au bado?
Ukisema kimataifa hatuko tayari unakuwa unakosea. Tungekuwa tunaenda kimataifa. Ingekuwa kimataifa hatuko tayari, tusingekuwa tunaenda. Tuko tayari ndio maana tunaenda mpaka klabu.
Sasa mlikwama wapi juzi dhidi ya MC Alger? Mlikuwa mnahitaji ushindi tu walau hata wa goli moja, lakini hamkupata hata goli moja.
Kaka, mechi umeangalia?
Nimeangalia na nilikuwa uwanjani.
Hivi Aziz Ki ulimuona jinsi alivyokosa lile goli?
Niliona.
Hivi ule mpira si umechezwa kabisa na wapinzani ule. Ule kwa imani za kishirikina ule mpira ushachezwa. Aziz Ki pale hawezi kukuacha. Lazima akunyoshe. Kwa imani za kishirikina ule mpira ushachezwa na wenzetu.
Tulicheza na timu mbili nimekwambia. Tulicheza na timu mbili.
Tulicheza na timu mbili pale.
Tulicheza na Simba, tulicheza na Waarabu.
Tulicheza na Waarabu, tukacheza na Simba.
Kwa hiyo wewe fikiria kwanza tumecheza na timu mbili na tumeweza kuzizuia kuruhusu goli. Yule baba ni hicho ni kipengele. Nikisema kipengele kipengele. Sisi. Yaani mimi nakwambia blaza, hii ichukue kabisa, ishi nayo na ndoto leo yote upya. Hatuna tunapopahofia. Ile nafasi ya tano ni ya kwetu na fainali ya klabu bingwa mimi nitacheza. Yaani kama mwaka huu nimetolewa, mwakani wewe si upo na hii TV ipo, utakuja Bunju. Yaani mwakani mapema sana mimi nitagusa pale finali. Mimi ndo nitakaye kwanza kucheza finali. Mimi si ndo kila kitu naanzaga, hata makombe mimi ndo ninayo mengi. Yaani ukienda kwenye mtu anayekuaga wa kwanza ni mimi. Hao wengine si wanafuata sasa Simba, si wadogo zetu hawa. Tumemlea mpaka anakuwa, tukamfundisha mpira unapiga pasi hivi mpaka leo unamuona yupo. Huyu tumemtoa kwenye ubavu wetu. Kwa hiyo hatusumbui.
Atakayesumbuka na Simba ni hao wanaozaliwa 2000, watoto wa 2000 kuja juu watasumbuka. Ila sisi kwenye miaka mingi kidogo kurudi nyuma hatuna shida na ile timu.
Si ndio kama hao wenyewe wanajikuta wanaongea kabla hata umri wao.
Timu ni ya kwetu ile.
Wanajikuta wanaongea kabla hata umri wao. Ila nakuhakikishia Yanga
Kwa hiyo watoto wa 2000 blaza waache. Watoto wa 2000 wameikuta Simba ya 2000 waache waende nayo ki 2000 2000. Ila sisi sasa tunayejua Yanga kwa tunaenda nayo wapi? Hatuna shida. Kama tumeweza kukusanya makombe yote hayo, hata mimi nimecheza fainali ya shirikisho. Mimi hapa. Yeye akicheza, akiona kacheza ile ya shirikisho, ajue ya klabu bingwa anacheza kwanza mimi. Yaani lazima nianze mimi kucheza, ndo atakuja kucheza yeye. Hawezi kuanza yeye, hata wewe mwanao wa kwako ulomzaa hawezi kukufundisha wewe maisha. Kaambie baba, nenda katafute hela. Wewe utatafuta utamletea mtoto wako. Umenielewa blaza? Kwa hiyo sisi tutaanza, yeye atacheza baadaye.
yeye atafuata.
Kwa hiyo sisi wananchi tutaanza. Si tutaanza.
Sogea hapa usi.
Wewe unasemaje?
Hujasikia mbali?
Yanga anaweza akaanza kucheza fainali hiyo kombe la shirikisho, klabu bingwa, wewe ndio utafuata.
Tutaanza sisi.
Mimi nashukuru kwanza kusema hivyo kwamba nyinyi mtaanza kucheza kombe la klabu bingwa la shirikisho tayari.
Muda sana.
Muda ushapita. Ila mtambue hivi kwamba hata watoto unao wazao wawili, wa kwanza na wa pili, siku zote maisha yapo hivi. Unaweza kumzaa wa kwanza afa akawa hana maisha, ukamzaa wa pili akawa na maisha.
Akawa na maisha.
Sio, unaelewa?
Hiyo ndoto endelea kuota.
Sio ndoto, na hizo ndoto.
Wewe ota.
Kwa hiyo unamaanisha nini kwa mfano?
Namaanisha hivi kwamba hawa, yani kufika ile fainali kwanza ilikuwa ndoto, kwa sababu walikuwa wanacheza na mipira. Sio, unaelewa bro? Walikuwa wanacheza na nini? Na mipira. Ile ni mipira.
Yaani ina maana
Sijui Marumo. Sijui Marumo timu gani kwanza? Ipo wapi sasa hivi? Hiyo Marumo Gallants. Ipo wapi? Imeshuka daraja.
shuka daraja Afrika Kusini.
Kwamba ni timu mbovu. Sijui unaelewa? Kwa maana sasa kiasi cha kwamba wao wasijisifie kwamba wamefika fainali. Walikuwa wanadondosha mipira ile. Sasa wamwangalie Simba, sawa? Anaenda kucheza na watu. Sasa hivi wao wanapanga wao sasa, sio sisi. Wekundu wa Msimbazi wanapanga wao yani. Kwamba bwana Simba atakutana sijui na Al Nassr, Simba atakutana sijui na Sekime Mosa, wanapanga wao. Sio kafu, wanapanga wao.
Wanapanga hao ratiba.
Ratiba wanaipanga wao. Sio kafu. Sisi tunawasikiliza kafu, wanatupangia timu gani. Na cha kumshukuru Mwenyezi Mungu, tunaanzia away ugenini. Ninacho tu waomba wana Simba pamoja na klabu kwa ujumla, pamoja na wachezaji kwa ujumla, wakae watulie tena kwa umakini tu.
Wewe sogea hapo, unaongea nini?
Tutakapoanzia huko huko, hata kama tumefungwa, tufungwe goli moja tu, tuna uhakika hapa kwa Mkapa hatoki mtu.
Sogea hapo, unaongea nini? Bado wa nini? Hapo naenda kwenye hoja.
Hilo goli moja tunalirudisha, tunawaondoa, tunaendelea mbele.
Hapo naongea kwenye hoja. Mbona jingatangata pembeni? Njoo.
Tusiruhusu magoli mengi. Ndio hivyo tu, ndio kauli mbiu yetu, yani kwamba tusiruhusu magoli mengi. Kama tumefungwa tufungwe goli moja. Tunajua hilo moja hilo tunalikomboa hapa nyumbani.
Kwa hiyo unahisi kombe la shirikisho mnaweza mkalileta hapa Tanzania?
Kwa nini lisije kaka? Linakuja tu, yani linakuja, hamna shida. Huko mbele wote hao majanti ambao wapo mbele tupo nao sasa hivi. Sawa? Hao wote ni wakubwa. Wao wamecheza na mtoto mdogo ambao leo hii bado yupo. Sisi umenielewa bro? Waliocheza naye finali mwenzao bado yupo. Kama sikosei kwenye kinyang'anyiro.
Usma
USM Alger ambao wamecheza nao finali mwenzao bado yupo.
Kombe gani?
Sio kombe gani? Kwani umetoka kwenye kombe gani hiyo finali uliocheza umecheza kombe gani?
Kombe gani?
Halafu kombe isitoshe wewe. Yaani wewe sisi hatuwezi kuzungumza na wewe.
Sio penali msimu huu, msimu huu
Finali waliocheza hawa wamecheza finali ya kihuni. Unajua finali ya kihuni kwa sababu gani? Huwezi kufungwa nyumbani kwako goli 2-1, sawa? Halafu uje uniambie umeenda kumshinda mtu nyumbani kwake goli moja eti upewe kombe. Wewe uliona wapi? Hawa wahuni.
kafungwa hajafungwa.
Umemfunga lakini kombe analo yeye. Sasa kombe amekuchukulia nyumbani kwako kwa Mkapa. Yaani hawa wanatoa mapenzi popote pale.
Ungekuwa umeshinda kombe ungechukua
Sio, unanielewa bro? Yanga wanatoa mapenzi popote. Yaani hata vichakani wao wanainama tu. Kwa hatushangai.
Kombe lao wanachezea kwanza kwa sikia.
Sisi tunashukuru.
Kombe lao wanachezea bwana.
Ngoja kwanza bro.
Kombe lao wanachezea.
Sisi tunashukuru Mungu hawa watu.
Nadhani nikupe takwimu. Kombe lao wanachezea hawa bwana. Njoo hapa. Kombe lao wanachezea hawa bwana. Hakuna timu yoyote kwenye kombe lao. Hakuna timu yoyote imeshika kwenye ligi yao msimu uliopita nafasi ya pili. Antajie.
Tajia ipi?
Taja yoyote.
Nifanye?
Subiri.
Nitaje?
Yupo hapa, yupo hapa.
Timu yoyote iliyoshika nafasi ya pili kwenye ligi yake.
Ngoja
Kwenye nini michuano yenu hiyo?
kaka, hebu nisikilize.
Kombe la watoto hilo.
Nisikilize basi. Nisikilize.
Kombe la watoto wapi?
Taja ipi?
Lile kombe, subiri.
Taja ipi?
Subiri basi.
Medali unazo, medali unazo kombe hilo.
Taja ipi?
Anatoa majibu, anatoa majibu.
Taja ipi? Taja ipi?
Mbona mnatupigia makelele?
Ipi ilishika nafasi ya pili?
Mnataka subiri basi. Sumelelewa. Aseki kashika nafasi ya ngapi?
Aseki nafasi ya 4 kwenye ligi yake.
Ai.
Una utaki?
Umeona sasa? Umeona sasa?
Utaki?
Umeona sasa?
Hata utaki.
Umeona sasa?
Bingwa Stella hataki.
Umeona sasa? Subiri. Angalieni.
Aseki nafasi ya nne.
Angalieni basi.
Unaweka nini?
Wewe unaweka
Umeelewa?
Unaweka nini?
Faza.
Aseki nafasi ya 4.
Walichokibakisha, nisikilize. Umeona walichokibakisha ni ndoto tu.
Ndoto.
Umeelewa? Wewe ukitaka kuamini kama shirikisho, umeelewa? Shirikisho ni kombe kubwa. Waulize mpaka sasa wanachojivunia kwenye draw yao.
Wewe nimekuambia
Kitu kikubwa ni kitu gani?
Tulia ni mjibu, tulia ni mjibu. Tunachojivunia, tulia.
Yani draw, tunazungumzia draw ni nini, umeelewa? Ni kama akiba au hazina. Umeelewa? Au historia yao kubwa walioiweka kwenye draw yao ni nini?
Tunachojivunia, tulia ni mjibu. Tunachojivunia,
Basi hapo.
Jambo ndio hilo.
tunachojivunia.
Anta shika nafasi.
Kwanza tuna medali. Sawa, sikiliza.
Medali ya nini? Medali ya nini?
Medali za CAF, si ndio?
Ambayo kwenye kombe gani?
Niambie shirikisho, sawa,
Kwenye kombe gani?
Na
shirikisho.
Faza, swali mbona
kipindi hicho kumbushe vizuri.
Subiri, subiri, subiri
jepesi?
Kipindi hicho
nikukumbushe.
Swali mbona jepesi?
Simba ndo klabu bingwa.
Subiri nikukumbushe.
Aya, ngoja, namuuliza swali moja. Swali hili moja.
Ni wa shirikisho?
Faza, narudia tena. Kwenye shirikisho waliocheza wao. Shirikisho waliocheza wao. Umeelewa? Shirikisho waliocheza wao.
Sijamaliza. Sijamaliza.
Wanachojivunia ni medali. Umeelewa? Na Simba ipo wapi?
Ipo shirikisho.
Sasa wao wanachokibeza shirikisho kitu gani?
Subiri ni mjibu. Wewe hujaingia shirikisho msimu wa nyuma.
Nimeingia.
Umeingia hujaingia?
Nimeingia.
Umefika wapi?
Nimefika robo finali.
Umefika wapi? Umeisha robo finali. Niambie mchezaji gani wa Simba mwenye hata medali?
Hakuna mwenye medali.
Sasa unaongea nini?
Sasa namuuliza swali, subiri, ngoja, subiri.
Anaongea nini na Yanga huyu?
Na mimi namuuliza swali moja, jepesi tu.
Huyu anaongea nini?
Jepesi. Waniambie shirikisho ni kombe kubwa kwa wao lenye thamani ama halina thamani?
Tushalichukua, halijana zamani, tushachukua medali.
Halina thamani kivipi?
Tushashiriki mpaka finali.
Mimi nataka tulia, mimi nataka niwaulize swali moja.
Medali, subiri. Swali
Ubingwa sasa
Brother,
jepesi.
hivi.
Wao shirikisho ukitaka kuamini kwao ni kubwa.
mimi nawauliza hivi. Timu gani ambayo ishawahi kuchukua klabu bingwa haijawahi kuchukua kombe la shirikisho?
Umeelewa? Historia kwa
Wataje hapo.
wanachojivunia ni nini? Wanachojivunia kikubwa.
Timu gani imeshawahi kuchukua klabu bingwa tu haijawahi kuchukua shirikisho?
Anauliza mnachojivunia
Hii ipo.
Ipi?
mashabiki wa Yanga nini?
Mama yule amechukua nini shirikisho? Masanda au unafuatilia mpira?
Subiri. Subiri. Faza.
Kwambia hivyo.
Wewe unafuatilia
Hayo maswali mengine achana nayo. Swali ni hili, swali ni hili moja.
Wapi?
Mpaka sasa hivi juzi
Ana kombe la shirikisho.
Hana kombe.
Ana kombe la
wameposti Yanga
Ngapi?
shirikisho.
kwenye GSM, anachojivunia ama yaani tunasema nini? Kitu ambacho yeye kikubwa alichowafanyia Yanga ni kufika klabu bingwa, kufika nini?
Sio sijui na
Shirikisho fainali.
ana kombe la shirikisho.
Sasa ana kombe la bingwa.
Klabu bingwa kucheza robo na kucheza nini?
Nikuuliza swali hivi, timu gani ambayo haijawahi kufanya hivyo? Sawa, imechukua klabu bingwa lakini kombe la shirikisho.
Hatua ya makundi, si ndio? Sasa je, kitu cha kwanza kipaumbele wao ambao mtachoulizwa mnachojivunia nyie ni kitu gani? Mimi wakinijibu hilo basi. Kipaumbele cha kwanza cha Yanga kuwatambulisha, umeelewa? Walicheza nini?
Tumecheza finali kombe la shirikisho.
Ya kombe la shirikisho kwenu nyie na klabu bingwa, lipi ambayo mna historia nalo?
Shirikisho. Shirikisho. Wewe umeuliza swali kwamba
Swali jepesi, shirikisho na klabu bingwa kwenu nyie, lipi ambalo mna historia nalo?
shirikisho.
Shirikisho. Kwa hiyo kwenu nyie shirikisho ina nini?
Tuna historia nayo.
Ina historia nayo.
Ina nini?
Ina historia nayo.
Ukiachana na historia mna ina thamani haina thamani?
Ina thamani kwa sababu tumecheza.
Mmecheza.
Tumecheza.
Kwa hiyo hawana chengine cha kujivunia zaidi ya kombe la nini?
Hebu niambie.
Wanaolisema wao la Maruza, si ndio?
Sawa, sawa. Subiri nikuulize swali.
Subiri basi. Nyie si mliongea
Subiri.
Wewe kitu gani cha kujivunia?
pale, umeelewa?
Subiri.
Sasa mimi nachojivunia si nipo shirikisho, umeelewa? Si nipo nini? Nipo shirikisho. Ile ile shirikisho. Juzi niliongea nikawaambiaje kwamba Yanga anafanyaje? Anatoka, umeelewa?
Unachojivunia mpaka sasa hivi.
Na kuambia na najua mtarudi tena. Napita nusu fainali na ninacheza fainali.
Kupe kenyeje.
Niliongea hapa Yanga anatoka, sasa hivi wakubali wakatae.
Sasa sikiliza. Natoa ahadi mbele ya kamera
Subiri.
Finali sio kila mtu.
hii hapa hii.
Nasemaje?
Natoa ahadi.
Haya,
Natoa ahadi.
Ahadi ya nini?
ngoja aweke hadi.
Ahadi ya nini?
Natoa ahadi mbele ya kamera hii hapa hii.
Ahadi ya nini? Ahadi ya nini?
Ukifika fainali kama alivyocheza Yanga, nakupa shilingi 20,000.
Kaka, hela huyu yake ya mawazo. Juzi subiri, ngoja.
Au nikupe kabisa. Subiri.
Hela yako ya nini?
Au nikupe kabisa.
Ngoja. Kaka, nisikilize.
Kabisa.
Nisikilize.
Nikupe kabisa.
Nisikilize, nisikilize.
Nikupe kabisa.
Mimi nataka ahadi zao wazitimize. Huyu bwana alisema hivi juzi kabla ya Yanga kupita.
Nikupe kabisa.
Kabla ya Yanga kupita, mimi mpaka video ninazo. Si hatushalisha sana mikate. Umeelewa? Kabla ya Yanga kutoka robo finali walisema hivi, bwana Yanga kama asipofuzu robo, akifuzu robo finali. Uongo? Wewe ukusema?
Mimi subiri.
Ukusema. Subiri, nataka ahadi yako kwanza uitimize. Nigee langu ambao ulisema Yanga kwamba akipita robo finali, nigee shilingi 15,000 yangu weka hapa.
Hebu leta clip.
Jamani, sio clip, kwani sio tunaendelea kwenye clip?
Leta clip.
Umeelewa?
Kila kitu share.
Huyu bwana alisema hivi, Yanga akipita robo, asipopita robo finali, nakupa shilingi 15,000 nipe.
Subiri. Subiri kwanza. Subiri. Kila kitu kinaenda na ushahidi, si ndio?
Nipe kwanza. Ushahidi wa nini?
Kila kitu kinaenda na ushahidi.
Ushahidi wa nini?
Hilo tutalisuluhisha.
Subiri.
Tulikubaliana.
Subiri, subiri.
Hilo sasa Ndio tunalisuluhisha hapa baada ya kipindi.
Nipe pesa yangu.
Subiri. Kila kitu subiri shehe.
Haya, ngoja tufunge show.
Mdomo, kamdomo kaka, kamdomo.
Ngoja tufunge show. Yes, mpenzi mtazamaji, haya ndo alikuwa maoni ya mashabiki wa hapa Bunju, Dar es Salaam. Usisahau kuweka mkeka wako kupitia Helabet, kwani Helabet ndio mkuu wa mikeka hapa nchini Tanzania. Sasa hivi wanaweka unaweka dau lolote, unaweza kujishindia dau kubwa sana. Ingia www.helabet.co.tz uweze kuweka mkeka wako. Jina langu naitwa Gerard Lufumbi, unaweza kaniita mchambuzi under 20 aka Soso. Fuatilia MaleB TV, fuatilia YouTube, tufuatilie Instagram na katika mitandao mingine yetu yote ya kijamii. Ciao.